Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji wa Africa TV, tunawakaribisha katika kipindi chako, kipindi ulichokizoea katika mwezi huu wa Ramadhani, kipindi kinachoitwa Ahlan ya Ramadhan, kipindi ambacho kwamba huwa tunakuandalia dondoo mbili tatu kutoka hapa studioni, zile ambazo za kuelekezana ili tuweze kuumalizia mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani kwa wema na kulifikia lile lengo la uchamungu. Kipindi ambacho vile vile kinakupa fursa kuchangia mada husika na vile vile kuweza kuwatakia watu Ramadhani Mubarak. Kama kawaida kipindi chetu tuko na Fadilatu Sheikh Muharram Idris Mwaita, kwa pamoja biidhnillah ndio tunaleta kipindi hiki. Sheikh, watazamaji wetu, kabla tujawaambia leo tunatoka na kitu gani, maanake leo ni mwezi 27, 26 kwa mkia 27, ni mwezi 27 jua lishakuchwa.
Naam.
Sasa kwanza nikupe fursa, nafikiri uwasalimie watazamaji wetu, halafu inshallah tujue leo tunatokaje hapa. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, leo tulikuwa tuyazungumzie yale mambo muhimu ya kuchunga kwa ajili ya maandalizi ya Eid al-Fitri.
Naam.
Manake leo ni kipindi chetu cha mwisho biidhnillah. Hatutokuwa tena kipindi chengine kinachoitwa Ahlan ya Ramadhan, manake Ramadhani ndio imekwenda mwisho. Kuna wengine leo hii baadhi ya sehemu watu wanaimba wanasema muwadda muwadda ya Ramadhan, muagano muagano ya Ramadhan.
Naam.
Sasa na sisi nasi tunasema muwadda, tunaiaga Ramadhani sasa hivi jinsi ilivyo. Lakini kabla leo hatujaingilia haya maandalizi ambayo anatakiwa mtu ayachunge Muislamu kabla kukutwa na Idi, nafikiri leo ni mwezi 27 na ndio katika zile autar, zile siku za witri ambazo zinatarajiwa ndani yake kupatikana kwa hii Lailatul Qadri.
Naam. Naam.
Nafikiri uwape nasaha zako Waislamu, watazamaji, ni mambo gani muhimu ama wewe unaona kwamba ni kitu gani warakizi, yani wakiangalie zaidi katika siku hii ya leo mwezi 27. Karibu Sheikh.
Naam, nashukuru Bwana Abdallah kunikaribisha, na ni jambo la naweza kusema sijui la kusikitisha, sijui la kufurahisha. Unaposema Ramadhani inaisha ni jambo la kusikitisha. Lakini pia unapoona kwamba Ramadhani umeanza mwanzo mpaka kumefikia katika hatua hii, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wenzetu wapo katikati wameondoka, wamekwenda mbele ya haki, walitaraji na wao waweze kuikuta hii tarehe 27 ya Ramadhani, lakini kwa bahati mbaya hawakuikuta kwa mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna na Ramadhan.
Kwa hiyo Muislamu kujikuta leo uko hai, hii ni fursa moja kubwa sana katika maisha yako.
Lakini usiwasahau kuna wengine nao pia wamo wana uhai kamili, wana nguvu kamili na hawakufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Kwa tukirudi katika upande wa pili, pamoja ni huzuni kwamba ibada inatupita, lakini pia ni furaha kwa yule ambaye atakuwa ameonyesha juhudi zake.
Subhanallah. Naam. Kwa yule ambaye alipata taufiki akafunga, akaswali, akafanya mambo mbalimbali, kusema kweli ni jambo la kushukuru. Yaani ala kuli hali neema za Mwenyezi Mungu wallahi hatuwezi kuzihesabu.
Naam,
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
la tuhsuha.
Kwa kusema kweli hatuwezi kuzihesabu. Kweli yani kabisa, ukiangalia kuna mwenzako hapa anaitwa Ali, anaitwa Huseini, lakini hajafunga mwezi mzima, unamuona anakula. Wewe unafunga, unaenda msikitini, yeye anakuangalia kama vile kitu gani hii.
Sasa tumemaliza, tunaona na aibu sasa, maanake tuko mwishoni
Sasa hii ni si ujanja wako, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni neema Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna wenzako ambao pengine walikuwa wamejipanga vizuri zaidi, lakini ndio hao tunasema Mwenyezi Mungu kawachagua, wamekwenda mbele ya haki.
mbele.
Wewe bado upo na mpaka umekuja kuifikia yani 27 min Ramadhan, ambayo katika kauli za wanaochuoni wengi ndio siku inayotarajiwa hasa, japokuwa Mtume SAW alitueleza kumi la mwisho katika zile witri, katika maelezo mbalimbali ya hadithi na maneno ya maswahaba na nini, ihtimali kubwa ni tarehe 27.
Kwa maana mkishindwa hizi siku nyingine zote, basi msishindwe siku 27.
Ihtimali kubwa. Basi msiache hii tarehe 27, sije ukawa nini, kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ikawa tarehe 27 ndio siku ya Lailatul Qadr. Sasa kujikuta wewe Muislamu uko hai ndani ya siku hii ni neema ambayo unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kumshukuru kwako Mwenyezi Mungu ni kuifanyia kazi neema hii kwa siku hii ya leo.
Ndio Sheikh.
Haihitajiki mtu ajiue kwamba sasa leo hamna kula, hamna kulala, hamna kufanyaje. Hapana.
Lakini tu hebu jaribu kuongeza ile juhudi ya siku zote, ongeza zaidi kidogo. Kama ulikuwa labda unaswali nusu ya usiku, leo hebu ongeza iwe zaidi ya nusu. Kama ulikuwa unapiga zaidi ya nusu, basi hebu leo piga, unganisha. Yani ukishasimama katika kiamu leo, hebu unganisha mpaka alfajiri ili kuweza kutafuta huu usiku wa Lailatul Qadr.
Lailatul Qadr.
Ni neema ambayo tunatakiwa tuitumie. Naam.
Jazakallahu khairi Sheikh kwa nasaha zako hizo ambazo za kuwaonyesha watazamaji wetu na Waislamu wanaotutazama wakati huu kwamba tusishindwe basi siku ya leo.
Naam.
Siku hizi nyingine labda inaweza kuwa kuna mambo fulani, lakini siku ya leo tujitahidi kuweza kuitafuta huo usiku wa cheo, na tukuwa kuwakumbusha dua ya mama yetu Aisha alivyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aseme nini akiudiriki Lailatul Qadri.
Naam. Aseme nini?
Tuwakumbushe tu, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu.
Tuhibbul afwa fa'fu anna. Ni maneno maarufu. Yani watu wote wanayaimba mwezi mtukufu wa Ramadhani huu.
Okay, kwa hiyo ni kukithirisha katika usiku huu kuyatamka maneno hayo.
Naam, kuikithirisha sana na kufanya ibada tofauti tofauti, kumuomba Mwenyezi Mungu na nini. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho nataka kukitanabahisha.
Naam Sheikh.
Kuna mama zetu na dada zetu ambao pengine leo watakuwa wako katika ada zao.
Tutakuwa kwenye dharura zao.
Mara nyingi wanawake wakishajikuta katika hali hiyo wanahisi kwamba basi tena, basi nkulala tu, sasa afanyeje nami nini?
Na yupo mwingine hiyo analala, lakini huku moyo wake unaumia kwamba lau kama nisingekuwa hivi na ningefanya hivi.
Kwa hiyo unaumia, ndio ningefanya
Lakini kuna mwingine anaona kuwa sasa hii ni opportunity, ni nafasi nzuri kwa kuweza kuitumia.
kheri. Kwa hiyo mimi naomba niwakumbushe kwamba wao bado nafasi wanayo, kwa sababu ibada sio kuswali peke yake. Ibada kwa wale ambao wanafuata kauli za wanaochuoni ya kwamba kusoma Qur'ani pia haifai, ibada pia sio kusoma Qur'ani peke yake. Swala la kumtaja Mwenyezi Mungu, wanaochuoni wote wamekubaliana kwamba mwanamke anaweza kumtaja Mwenyezi Mungu akiwa katika hali hiyo. Unaweza ukakesha usiku ukawa unamtaja tu Mwenyezi Mungu, fanya istighfari, sema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd, usiku kucha huwezi kukosa kitu. Hizi ni ibada, na ukikutana nao usiku wa Lailatul Qadr ndio hiyo, ndio ile khairu min alf shahr, na wewe itakukuta. Yani wasijihisi kwamba wao tayari ndio wamekosa nafasi, nafasi bado wanayo.
Bado ana nafasi ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu katika usiku huu wa leo, na atakuwa ni miongoni mwa wale, kama atakuwa ameafikishwa siku hiyo, basi itakuwa ni sawa na yule aliyesimama qiyamul layli cha siku hii ya leo tuliokuwa nayo.
Naam, ndiye atapata thawabu kama watakazopata mtu mwingine anayeswali.
Lakini vile vile shekhe, tusiwasahau kuwatahadharisha watu, maanake kuna ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yawezekana mfungaji hakuna alichoambulia isipokuwa ni njaa na kiu, na yawezekana pia msimamaji wa usiku hakuna alichoambulia isipokuwa ni kukesha na maumivu ya miguu, yani kwamba kuzieka nia zao kuwa vizuri.
Kiu na njaa. Nia.
Nafikiri hichi nachowakumbusha shekhe, kwa maana sijakawa tu ni ile mnaweza kuta labda mnakaa pamoja, sasa watu wote leo watu wanasimama kiamu leili, ngoja niwaridhisha ama bwana maana yake unaweza akanifikiria vibaya.
Ndio.
Sasa kufanya tajdidi ya nia, mara ya kwanza mtu anaweza kuwa alifikiria hivyo, lakini mara ya pili sasa aweze kuweka nia yake madhubuti. Nafikiri uwakumbushe pia shekhe.
Mimi nafikiri ushawakumbusha Sheikh Abdalla.
Lakini maneno ya shekhe ni dawa bwana.
Umeshawakumbusha. Umeshawakumbusha, na kweli ni jambo muhimu. Innamal a'malu binniyat wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin.
Mukhlisina lahu din.
Yani ni muhimu sana ndugu yangu Muislamu tukufanya ibada zako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ondoa malengo mengine yote ya kidunia katika ibada zako. Kwa sababu fikiria jambo moja tu. Haya, unaenda kuswali ili watu wakuone kwa mfano, alafu watakulipa nini hawa watu?
Sifa manake tumekuwa pamoja bana.
Sifa kwanza watu wanaweza wasikusifia, hata watu wasiangalie kabisa kwamba Abdalla kaswali leo. Wala yani hao unawafikiria kwamba pengine wananiona mimi, pengine wao wako mbali kabisa na habari hizo.
Pengine labda mimi ni mheshimiwa mathalan. Kuna simu shekhe, tushike simu alafu tuendelee katika sehemu yetu tuliyoacha.
Haya.
Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu dada Fatuma kutoka Mombasa.
Alikuwa kwa mabruki inshallah kwa kutuelimisha.
Mashaallah. Ahsante.
Alikuwa nataka tu mutuelezee inshallah zakatu ile ya zakatul fitri kiwango chake inshallah. Mtu na mume ni kiasi vipi?
Jazakallahu khair. Ahsante dada Fatuma.
Alafu Si leo tarehe 27?
Naam.
Ndio.
Naam.
Yaani tu expect kesho Ramadhani ya 27, si ndio?
Yani kesho tukiamka tunakuwa na somo ya 27 kwa sababu siku Kiislamu inaanza kuhesabiwa saa 12 jioni.
Sio kwa nataka muinuke Waislamu tuinuke kuanzia saa ngapi, tufanye ibada vipi inshallah.
Asante dada Fatuma, tumekuelewa. Asante sana. Nafikiri dada Fatuma alikuwa anatutakia Ramadhani Mubarak kama vile alivyozungumza yeye mwenyewe, lakini vile vile pia akataja baadhi ya maeneo. Msisahau kuwakumbusha watu zakatul fitri, watu wanatoaje zakatul fitri, viwango vyake jinsi vilivyo, vitu kama hivyo.
Kweli.
Anajaribu kutukumbusha ili mradi wale watazamaji wetu ambao hawajui viwango vyao waweze kujitambua. Maanake hili pia tatizo Sheikh, kuna watu mpaka leo hii wengine wanastahiki kutoa, lakini unajua wao wanapokea. Yaani unajua kama vile zakatul mali ilivyo. Kwa hiyo mtu anastahiki hasa kutoa yeye, lakini yeye anasubiri apokee. Sasa nafikiri vitu kama hivyo. Lakini kabla alikuwa hatujaingia katika mlango wetu, sidhani kama tuanze kuliingilia zakatul fitri, lakini nafikiri tutaliingiza katika tunakoendelea. Turudi tuko katika kumi la mwisho. Nafikiri tulikuwa ndo tuna kipengele ambacho tunakizungumzia wale watu kutokughafilika na siku hii ya mwezi 27, watu waweze kujikita zaidi.
Naam. Ndio.
Sijui kama una kilichobaki Sheikh, ili tuweze kuondoka hapo na tuingie katika mada yetu nyingine.
Mimi nafikiri ni kusisitiza tu, kusisitiza kile ulichojaribu kuwakumbusha watazamaji kwamba nia ni kitu muhimu sana. Na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoizungumzia nia, ameizungumzia kwa maneno mazito sana, kiasi ambacho kuna baadhi ya watu Mtume anasema pengine wasifanye ibada fulani ambayo watu wengine wanaifanya, lakini wakashirikiana nao katika thawabu kwa sababu ya nia zao. Mtume anawaambia tena hapo, alikuwa anazungumza na mujahidin, watu wanakwenda kupigana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, kwamba nyinyi mtakavyovuka majangwa ukoona matatizo mtakayoyapata, kuna watu wako huku nyumbani kwao wamelala, lakini mnashirikiana nao katika malipo. Wamezuiwa na sababu ndizo zilizowafanya wasitoke na nyinyi, lakini kwa nia yao watoke na nyinyi.
Kwa hiyo hapo unaenda kuona umuhimu wa nia.
Umuhimu wa nia. Kwa hiyo nia ni muhimu sana, na kuna swala la nia inaambatana na ikhlas. Yani unaposema nia pamoja na ikhlas zinaingiliana, kwamba nia zetu lazima ziwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila tutakachokifanya katika ibada ndani ya usiku huu wa leo na siku nyingine zote. Usikubali ibada yoyote ukaifanya kwa ajili ya mtu. Hili ni jambo muhimu sana, mtu anatakiwa alizingatie
Kuna simu nyingine, tupokee simu Sheikh.
Inshallah.
Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah. Dada Amina kutoka Qatar, karibu. Karibu dada Amina. Naam.
Nilikuwa nauliza kukata kucha ndani ya mchana wa Ramadhani inaruhusiwa?
Kukata kucha. Inshallah
Wengine wanasema
tumekuelewa dada Amina. Una swali jingine?
maanake wengine wanasema hairuhusiwi sababu unaweza ukajikata au nini,
Basi inshallah
damu ikatoka ikameharibu saumu yako. Sasa inaruhusiwa kukata kucha kwenye mchana wa Ramadhani?
Sheikh amekusikia hapa na atakujibu inshallah. Una swali jingine?
Swali langu jingine nilikuwa nauliza katika Idi hii Fitri ni yaani kuchinja ni wajibu au
Naam. Katika Idi Fitri?
Idi Fitri? Unaweza tu mtu ukachinja, ni wajibu au ni sunna?
Okay, kuchinja ni wajibu ama ni sunna? Tumekuelewa dada Amina. Swali jingine?
Hapana, ni hayo.
Asante dada Amina. Jazakallahu khair.
Shukrani.
Aya, nafikiri dada Amina ameingia na maswali yake mawili.
Naam.
Sasa kama ilivyo kawaida yetu kwamba huwa yakija maswali upesi tunaendea maswali halafu ndio tunaenda kitu kingine. Swali la kwanza nafikiri amezungumzia kukata kucha mchana mwezi wa Ramadhani inasihi, na hofu yake ni kwamba usije ukajikata sehemu damu ikatoka ukawa ni sababu ya kufungua kwako. Nafikiri kuna kipindi kile mufattaratul muasira ambacho, lakini pengine labda umjibu hapo.
Lakini kabla ya huyu kuna dada wa kwanza aliuliza, wewe alikuwa hakuwa na maswali?
Mimi nafikiri yeye alisema tuwakumbushe watu kuhusiana na zakatul fitri.
Okay. Sawa sawa.
Naam, na hili nafikiri tutaleta kabla ya kipindi chetu.
Inshallah, inshallah. Swala la kukata kucha, kukata kucha hakuharibu somo ya mtu. Iwe mchana, iwe time yoyote mtu anaweza kukata kucha zake. Ndio swali lenyewe lizi.
Na swali jingine, swali la pili Sheikh.
Swali la pili kuhusu zaka, sio?
Naam.
Kwamba inavyotolewa au inavyo.
Mimi nafikiri Shekhe, swali la zaka umelipenda zaidi. Turudi katika zakatul fitri, alafu inshallah tutamalizia ile la dada yetu kutoka Omani.
Hapana, hapana. Swali la pili nilivyoandika ni zaka. Kuna kuchinja.
Kuchinja ni wajibu ama ni sunna?
Aiwa. Kuchinja katika
Katika hii Eid al-Fitr.
kuchinja ni sunna, yani si sunna, yani ni jambo tu la halali. Katika Eid al-Fitr hakuna kuchinja. Katika Eid al-Hajj ndio kuna kuchinja. Katika Eid al-Fitr hakuna kuchinja. Lakini kama mtu atachinja kwa ajili ya kula, hii kuchinja ni halali kuchinja na inaingia katika ibada.
Ni halali kwake.
Kwa sababu tendo la kuchinja ni ibada.
Kwa hiyo si kwamba labda ni wajibu ama ni sunna fulani ambayo Mtume alikuwa akichinja katika kila Eid al-Fitr.
Hakuna akichinja hapa.
Jazakallahu khair. Mimi nafikiri kwa kuwa tumeshamgusa tena dada yetu kwa kwanza. Mimi nafikiri moja kwa moja tuligusa suala lake la zakatul fitri, viwango vyake na muda wake unaotolewa.
Zakatul fitri kwanza, kuhusiana na viwango, kiwango ni mtu kuwa amemiliki ziada ya chakula chake.
Kuna simu nyingine Sheikh.
Tafadhali.
Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah. Karibu Salim kutoka Mombasa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Asante, asante. Alikuwa langu kubwa ambayo tunapenda tukumbushane sisi Waislamu kipindi hiki kinachoendelea na wakati unaokuja inshallah, sote tujihimize kwa kuendeleza ndimi zetu kwa kuleta Allahumma innaka.
Oh, bahati mbaya mtazamaji wetu kutoka Mombasa tumempoteza, lakini nafikiri alikuwa anajaribu kutukumbusha sisi watazamaji na wengineo kwamba tujaribu kuleta ile Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Jazakallahu khairan. Turudi sasa, tulikuwa tunazungumzia vile viwango. Mtu akifikia na kiwango gani ndio anatakiwa aweze kutoa zakatul fitri? Maanake kule tunaambiwa mtu kupata ile nisabi yenyewe, kwa maana kwamba nikiwa na mali ya kiasi fulani mimi nastahiki lazima nitoe zaka. Sasa je, katika zakatul fitri ikoje Sheikh?
Zakatul fitri ni mtu kumiliki chakula au matumizi, kwa lugha ya pana zaidi, mtu kumiliki matumizi yake ya siku ya Idi na usiku wake, yani masaa 24 ya siku ya Idi. Afrika patikana ziada, kwamba una matumizi yako ya siku nzima ya Idi na kuna ziada, hapa unatakiwa utoe zakatul fitri.
Unanikumbusha bana kwenye ila safina na wapi so idha fadlat an qutihi wa qutu man yaqutuhu yawm al-eid thalatha amdat.
Kutumia walaila.
Kuna simu nyingine Sheikh, kabla hujaendelea.
Inshallah. Naam.
Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu Mama Mustaqim kutoka Tanzania.
Asante inshallah.
Naam.
Halo.
Tunakusikia Mama Mustaqim, moja kwa moja lete swali lako.
Halo. Swali langu nauliza hivi hakika waweza ukamsomea mtoto kama hayupo, yaani kama mlengwa hayupo, mtoto akaa shule boarding, waweza ukamsomea hali ya kuwa yeye mwenyewe hayupo? Alafu swali langu lingine, kama waswali swala ya faradhi, labda swala dhuhuri, ukafika rakaa ya mwisho ya nne ukateguka udhu, ukienda ukichukua udhu utaanza tena mwanzo rakaa ya kwanza au utamalizia ile ulioteguka udhu?
Asante.
Maswali yangu ni hayo kwa leo, asante.
Asante Mama Mustaqim, jazakallahu khairan. Nafikiri Sheikh Mama Mustaqim umemsikia vizuri.
Inshallah.
Kuna suala la hakika na suala la kutenguka udhu katika rakaa ya mwisho.
Naam.
Suala la hakika kwanza, kuna kitu kimoja naomba ukiweke wazi kidogo. Kuna kitu tunasema kusoma hakika. Sasa sijui kuna kisomo maalum ambacho huwa kinasomwa hakika ama ni vipi?
Tuanze maswali mustakimu tumalizie yani.
Nafikiri tuingilie basi la nyuma kwanza, alafu tuendelee ili ambalo la Mustaqim.
Inshallah.
Naam.
Mimi ilikuwa naelezea kuhusu zakatul fitri, kiwango, yani kiwango ni kipi? Kwa maana kiwango ni mtu akimiliki matumizi yake ya siku ya Idi na usiku wake, yani masaa 24 ya siku ya Idi ana matumizi yake yapo kamili na ana ziada. Katika ile ziada ndio anatakiwa sasa atoe zakatul fitri. Na kutoa zakatul fitri mtu anajitolea yeye mwenyewe na watu wanaomtegemea. Kama mama yake anamtegemea yeye amtolee, kama baba yake yupo anamtegemea yeye amtolee, kama ana watoto wake, ana mke wake na kuendelea.
Ujauzito au utolewi ama na kile kitoto kinachonyonya nayo pia nafaa kutolea zakatul fitri Sheikh.
Uzito ni mpaka mtoto mdogo, mpaka mtoto mchanga, ili mradi awe amewahi sehemu ya Ramadhani.
Okay.
Kwa maana mtoto amezaliwa kabla al-maghrib, Kuzaliwa tu jua linatua, huyu naye anatolewa.
Okay. Lakini huu ujauzito hapa hauingii katika kutolewa zakatul fitri.
Ujauzito hapa hauingii
Jazakallahu khair Sheikh. Tuna mapumziko, tukirudi tutaanza kwa Mama Mustaqim inshallah.
Insha Allah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, twende mapumziko mafupi inshallah, tukirejea tutaendelea na kipindi chetu.
Kipindi cha vijana ni kipindi ambacho kitakuwa kiwaelezeeni shida zinazowakabili vijana na vipi watazitatua shida hizo. Pia kitawapeni fursa ya kuchangia na kuuliza maswali katika mada mbalimbali kupitia njia ya moja kwa moja, yaani live.
Na hata anayetaka kuandika msahafu basi anaanza na hiyo Suratul Fatiha. Kwa hiyo tunapoisoma Suratul Baqara katika nyumba zetu, maana yake tunamfukuza shaitani, hatoikaribia nyumba hiyo. Ndani ya sura hii tukiangalia katika Suratul Fatiha kulitajwa makundi matatu ya watu. Alichoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inakusanya vitu vyote hivi.
Wallahi leo watu wangekuwa wanaosoma Uislamu, watu wangeingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali na matendo ya wenye kufanya shirki. Na ikiwa kweli tumejisalimisha kumwambia Mwenyezi Mungu aslamna lillahi rabbil alamin, tumejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote, basi hiyo maana kujisalimisha ipatikaniwe uhakika wake. Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kumpokesha kwanza. Na shahada au tauhid ndilo jambo linalomfanya Muislamu awe ni tofauti na wanadamu wote wengine.
Kwa mara nyingine tena nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tuendelee na kipindi chetu. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni Ahlan ya Ramadhan. Sheikh, karibu tena baada ya mapumziko mafupi ambayo ya kupata maji kidogo na juisi, tumerudi tena. Sheikh, bado katika masala ya zakatul fitri ambaye dada yetu alitupigia kutoka Qatar, hatujaweka vizuri.
Naam.
Nafikiri tuweke vizuri ili mtazamaji wetu aweze kufaidika. Kuna muda wa kutoa ile zakatul fitri, lakini vile vile nayo baada ya kuwa mimi kumbe nikishaweza kumiliki chakula changu na ile usiku wa Idi, halafu kile kinachozidi nilichokuwa nacho za kuwa nina pesa benki na wapi, nawajibika mimi ndio nitoe zakatul fitri. Sasa kuna kiwango nacho natoa kiasi gani? Je, ni kwa mimi tu kwa niaba ya familia yangu ama kwa kila wale ninaowamiliki? Naam Sheikh, tuanze na muda gani natolewa zakatul fitri?
Muda wa kutolewa zakatul fitri ni kabla ya swala ya Idi. Yaani hakikishe mtu kabla hujaenda kuswali huo umetoa zaka yako. Sababu tunaambiwa kwamba zaka ikitolewa kabla ya Idi ndio inakuwa zaka. Ikitolewa baada ya swala inakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine.
Mzo sadaka nyingine
Lakini baadhi ya wanaochuoni wengine wanajuzisha kuitanguliza zakatul fitri siku mbili au siku tatu kabla ya kuisha Ramadhani.
ya mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano leo mwezi 27 ama kesho 28.
Leo mwezi 27, 28, mtu anaweza akatoa zaka yake alfitri akaenda. Hasa ikiwa zaka ikiwa iko inakusanywa na kamati maalum ya ugawaji, ni vizuri ikatolewa kabla ili kuipa nafasi kamati kuweza kupanga mipango yake ya ugawaji. Kwa sababu kuna baadhi ya misikiti wana kamati zao za kugawanya zaka, kukusanya na kugawanya zakatul fitri. Sasa ni vizuri watu hawa, hizi kamati zikapewa hizi zaka mapema. Kwa hiyo Almuhimu isivuke swala. Na swala inatofautiana. Inawezekana wewe pale unaposwali, yani pale unapoishi, watu wanachelewa kuswali kuliko sehemu nyingine, au wanawahi kuswali kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo swala inayotajwa hapa ni pale unapoishi. Sio kasema sasa Dar es Salaam bado huko hawajaswali.
Tuaja tupate simu nyingine Sheikh.
Naam.
Mtazamaji wetu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu kaka Rashid kutoka Oman.
Rashid kutoka Omani hapa bwana.
Karibu sana bwana.
Habari zako bwana Abdallah?
Alhamdulillah Sheikh Rashid, sisi tunashukuru bwana. Karibu sana.
Haya bwana. Nasema kuhusu hii zaka, najua tunazungumzia kuna zaka na mbili, ile zaka kutolea tuseme moja ya dhahabu na nyingine zaka ya Eid al-Fitr. Mwanamke ambaye anavaa dhahabu anatumia kwa mapambo yake kila siku, anahitajiwa kutolea zaka hii kila mwaka? Swali la kwanza hilo.
Okay. Swali la pili bwana.
Swali la pili, lisikike vizuri, zaka Eid al-Fitr ambayo tumebakisha siku tatu kwa Ramadhani kuondoka kuanzia sasa hivi.
Ndio.
Je, unaweza kuitoa kuanzia sasa hivi? Na mimi kwa sheria yangu na watu katika nyumba, familia yangu, na nina mfanyakazi mmoja ambaye si Muislamu, ni inafaa pia na yule nimtolee zaka kwa sababu yupo katika nyumba yangu ya zaka Eid al-Fitr, yawezekana hapo?
Asante Sheikh Rashid, tumekuelewa bwana.
Umeelewa?
Nimekuelewa vizuri sana.
Haya, habari ya zongo tutazungumzia baadaye, ile nitaomba namba yako.
Inshallah Sheikh Rashid, tumekuelewa bwana. Haya, asante bwana. Sheikh Rashid bwana anakumbushia zongo bwana. Anasema habari ya zongo bwana tutazungumzia baadaye. Lakini vile vile ana maswali yake, nafikiri tumeyachukua, lakini bado tunaendelea kuyajibu yale maswali mengine.
Inshallah. Umeandika maswali ya Bwana Rashid, nimesikia moja tu mimi.
Naam, umelisikia lipi Sheikh?
Zaka ya dhahabu ya mapambo, sio?
Kwamba kuna zakatul mal na zakatul fitri. Kwa hiyo mapambo ya wanawake nayo yakifikia kiwango yana wajibu kutolewa zakat katika zakatul mali manake.
Katika zakatul mali.
Na swali lake la pili ni kwamba katika masala ya zakatul fitri, je, anakutanguliza kwanza, anakuchelewesha? Ndio hii ambayo ulikuwa unaizungumzia, siku tatu kabla, siku mbili kabla, mtu anaweza akatoa zakatul fitri. Lakini sehemu yake muhimu ndani katika nyumba yake ana mfanyakazi ambaye si Muislamu. Je, anapaswa na yeye amtolee zakatul fitri? Nafikiri hayo ndo maswali mawili umeyapata picha, lakini tukamilishe yale ambayo kwamba ni wakati gani ulikuwa tunazungumzia kiwango, ni kiwango gani cha zakatul fitri kinachotolewa.
Sawa sawa. Inshallah mimi nafikiri kwa maswali jinsi yalivyo tufanye haraka haraka, vinginevyo muda
Na kweli kuna simu kabisa, tuishike kwanza simu.
Okay, basi kamata.
Mtazamaji wetu, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana bwana.
Alhamdulillah, nashukuru, asanteni.
Karibu Abu Hamad, Abu Ahmad.
Bwana Chembea na Sheikh Idrisi, mwendeleaje huko inshallah Sudan?
Sisi alhamdulillah tunashukuru sana. Karibu sana Abu Ahmad.
Alhamdulillah, asante.
Naam.
Bwana, nataka kuchangia bwana kitu kidogo bwana.
Fadhali fadhali bwana.
Tunajua mgeni akiingia akaribishwa na akiondoka yuagwa.
Ni kweli kabisa.
Sasa kipindi chetu hichi kinaitwa Ahlan ya Ramadhani.
Naam.
Sasa pale mwanzo kwa changia kipindi ni Ahlan ya Ramadhani, Ramadhani yaingia. Sasa Ramadhani iondoka, naona kitabadilika ikiwa wada ya Ramadhani.
Sawa bwana Abu Ahmad. Tukifanya kuwa ni muwaddaa ya Ramadhan.
Kabisa.
Ahsanta bwana, ahsanta.
Sasa na swali langu liko hapa.
Naam.
Hakika sadaka zimetajwa kwa uwazi kwenye Qur'an na Hadith kwa jina la sadaka, na zaka pia imetajwa kwa uwazi kwa jina la zaka katika Qur'an na Hadith. Sasa hapa swali liko hapa, hii aya inayosema inna masadaqatu, yani hakika sadaka, lakini sisi tutafsiri hakika ya zaka yatolewa kwa watu wanane.
Lilfuqara.
Aya yasema sadaka, sisi kutotafsiri zaka. Sasa hapa nataka nibainishie ni vipi hapa baina ya zaka na sadaka.
Tumekuelewa bwana Abu Ahmad.
Kwa leo inshallah ni hayo inshallah.
Ahsante sana, jazakallahu khair.
Allah yasallik.
Inshallah khair.
Naam.
Sheikh Abu Ahmad kutoka Saudia anasema innama sadaqati lilfuqara,
Innama sadaqatu lilfuqara wal masakin.
lilfuqara, sadaqati lilfuqara. Kwa hiyo anasema huku imetajwa sadaka, lakini sisi twasema ni zaka, twatafsiri ni zaka vipi? Hataka kubainishiwa hapa kwamba aya iliyotaja sadaka, lakini sisi tukasema kuwa ni zaka katika tafsiri yake. Nataka utofauti kati wa mambo hayo, lakini nafikiri bado tuko katika kukamilisha yale maswali yetu ya kuhusiana na kiwango kinachotolewa cha zaka. Naam Sheikh.
Kiwango kinachotolewa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume ni pishi moja, swaa. Na swaa wanaochuoni katika kuilinganisha na vipimo vyetu vya sasa hivi hawakutofautiana sana. Wengine wametaja kilo 2.25, wengine kilo 2.5, wengine kilo 2 na gramu ngapi. Almuhimu mtu ili ajitoe katika lawama atoe kile kiwango cha juu ambacho kimetajwa ambacho ni kilo 2.5. Lakini ukiangalia wengine hawakufika hata kilo 2.25, wengine wameishia kilo 2 na gramu ngapi. Lakini vizuri kama mtu anao uwezo atoe kilo 2.5 ili kujitoa kabisa kwenye lawama, kwa maana kutakuwa kuna ziada na uhakika kile kiwango kilichotakiwa atakuwa amekitoa. Na kuunganishia hapo hapo swali jingine kwamba anajitolea yeye au anatolea na watu wengine wote. Anajitolea yeye na kila anayemtegemea, kwa maana ambaye maisha yake yanamtegemea yeye, basi anatakiwa amtolee zaka.
Tuende kwenye maswali ya Mustaqim Sheikh,
Kuna swali moja ambalo tunaweza tukaliunganisha hapo hapo
ili ambalo ulikuwa umeligusa la kwamba akiwa na mfanyakazi ambaye si Muislamu,
la kwamba mtu ambaye si Muislamu. Hapa wanaotolewa zaka ni Waislamu na sio wasiokuwa Waislamu, hawahusiki.
ambao sio Waislamu. Jazakallahu khair. Na nafikiri pia kashaijua zaka inaweza ikatangulizwa kwa muda fulani.
Naam. Naam.
Tuende kwenye maswali ya Mama Mustaqim.
Maswala ya Mustaqim, la kwanza kuhusiana na hakika, kwamba kwanza kama ulivyotanabahisha, na mimi kusema kweli hiyo pointi kwa imenijia, hakuna kusomwa hakika. Hii watu lazima wafahamu. Lakini kuna tatizo moja ambalo Waislamu tumekuwa nalo ambalo limekuwa ni tatizo sugu la kujaribu kupachika pachika vitu kwenye dini ambavyo havikuwepo. Utakuta kwa mfano sasa hivi hakika kuna kuwa na mambo, kuna visomo vinasomwa, kuna sijui tawasuli, sijui kuna fanyaje, mpaka watu wanachukulia kwamba hakika ni kisomo fulani hivi ambacho anasomewa mtoto. Ndio maana Mama Mustakim anaweza kumsomea mtoto hakika ambaye hayupo. Kwa hiyo kwanza kabisa tunamrejesha Mama Mustakim kwamba hakika hakuna kusomwa, hakika ni mnyama anayechinjwa kwa tunamchinja tukimwabudu Mwenyezi Mungu, lakini ikiwa kwa ajili ya mtoto yule, kwa maana tunafuata maagizo ya dini yetu, mtoto kumchinjia mnyama ambaye ndio huyo mnyama anaitwa hakika. Kule kitendo cha kuchinja yule mnyama ndio kinaitwa hakika. Kwa hiyo kuchinja huyo mnyama, tukijibu swali lake moja kwa moja, hakuna haja ya mtoto kuwepo wala kutokuwepo, maadamu mtoto yupo ameshazaliwa na mchinjaji anajua kwamba anamchinjia mtoto yupi, anachinjwa hata kama mtoto yuko mbali na pale anapochinjwa yule mnyama. Na anapochinjwa huyo mnyama, nyama zake hizo zikagaiwa au zikaliwa na watu wao, watu maskini, marafiki, ndugu na nini, watu wa kile, maana yake itakuwa hakika tayari imeshakamilika.
Kuna simu nyingine Sheikh. Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu Muhammad kutoka Qatar.
Nashukuru sana Sheikh.
Naam.
Nilikuwa na swali moja naloliulizia
Naam Sheikh Muhammad.
la kuhusu mambo ya wanawake. Na mnanifahamu?
Wanawake wamefanyaje Sheikh Muhammad?
Swala la kuhusu wanawake, yani katika kusali misikitini, na vile vile kuna sasa mimi sijaisoma Qurani vizuri, ila kuna hadithi nazisikia au aya kwamba kuna aya iliteremka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha ile aya kuisafisha nyumba ya Bwana Mtume na wake za Mtume.
Yaani Yaani sijakuelewa kidogo, kufanyaje Naam.
Nasema kuna aya Mwenyezi Mungu aliteremsha kwa kusudio la kuisafisha nyumba ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Sasa ile aya ilivyoteremka kwamba ikawakataza wale wake za Mtume kutoka kwenda yani nje ya nyumba zao wala kwenda katika misikiti. Sasa ili wale wake wa Mtume wakawa wamesafishwa. Sasa wake zetu sisi watakuwa katika fungu lipi?
Na hiyo aya huikumbuke kwamba iliyokuja kuwakataza wanawake wa Mtume na wake wengine kwenda misikitini.
Sikumbuki ile na kama mimi kwa sababu sijaisoma Qur'ani, kwa nimeisoma ningejua nitafute vipi.
Basi asante, tumekuelewa ndugu yetu.
Ndio.
Jazakallahu khairi Sheikh Muhammad. Haya, nafikiri Sheikh umemwelewa pengine na unakumbuka kuna swali moja ambalo liliulizwa katika kipindi chetu na dada yetu naye kutoka Qatar hivyo hivyo kwamba naam, ni wale maswali sasa hiyo imekuja kwamba semekano kuna aya ambayo ilikuja kuwatoharisha wanawake wa Mtume na kuwakataza wote kuweza kutoka kwenda misikitini na vitu kama hivyo.
Nimeelewa vizuri sana. Najua huu ni muunganiko wa usitoke majumbani.
Nafikiri tutalijibu inshallah wakati ukiwepo.
Insha Allah.
Twende, ilikuwa tunazungumzia maswali ya Mama Mustaqim.
Imam Mustaqim, swala la hakika tayari tumelimaliza.
La hakika hakuna kisomo isipokuwa ni uchinjaji wa yule mnyama na kutawanya zile nyama kwa watu.
Hakuna kisomo, ni kuchinja mnyama.
Kuna swali lake la pili, nimeswali mpaka rakaa ya 4, bahati mbaya akapatwa na hadath, akatokwa na udhu wake. Je, akirudi baada ya kuchukua udhu akamilishe tu ile rakaa moja ya mwisho ama aanze tena mwanzo?
Swala ikibatilika maana yake inabidi ianze tena, na udhu ukiharibika maana yake na swala imebatilika. Kwa hiyo hapa inabidi tu aanze tena upya swala yake.
Swala yote inakuwa imepotea.
Swala yote imekuwa ni tofauti na masuala yale kama ya kusahau na nini na vitu vingine. Naam.
Swali dada la yule bwana ambaye alikuwa amepita akatuzungumzia masala ya yule mfanyakazi ambaye si Muislamu, je, anapaswa naye amtolee zakati?
Naam.
Yeye ameulizia upande wa zakatul mali kwamba imefikia mwanamke mapambo yake mwenyewe akawa na dhahabu zake mpaka zikafikia gram zinazostahiki mtu kuwa ni kiwango cha kuweza kutoa zaka. Ana wajibu huyu wa mwanamke nayo mapambo yake kuyatolea zaka?
Swala la zaka ya mapambo ya wanawake kusema kweli ni katika maswali ambayo kwenye vipindi vyetu yanakuja, yani linakuja mara nyingi sana. Na mimi huwa nimekuwa na msimamo kwamba sitaki kutoa msimamo mmoja, kwa sababu ni masala ambayo wanaochuoni wamekhtalifiana, na ikhtilafu ya zaka hii ni ikhtilafu nzito sana kati ya wanaochuoni, kila watu wana hoja zao. Na nimekuwa nikitaja misimamo yote miwili, na kuna msimamo mmoja wa katikati wa tatu ambao unajitokeza ndani ya misimamo miwili hii. Pia nimejaribu kuueleza yote, kumwacha Muislamu yeye achague msimamo gani wa kufuata. Kuna msimamo wa kwanza unasema mapambo ya mwanamke hayaingii katika zaka. Yani si wajibu kuyatolea zaka, ni sawa sawa na nguo zake. Yani mtu kama mwanamke ana mapambo yake ya dhahabu au fedha, hata kama yamefikia kiwango, huyo hatoi zaka kwa sababu hizi zinachukuliwa kama nguo anazozivaa. Huu ni msimamo mmoja wa wanaochuoni, wana hoja zao. Na kuna msimamo mwingine unasema mwanamke akiwa na mapambo yake yakifikia kiwango anatakiwa ayatolee zaka. Huu ni msimamo mwingine na wana hoja zao. Msimamo unaojitokeza hapa wa tatu, kuna wale ambao wamekaa katikati. Kwa sababu mwanamke akiwa anamiliki dhahabu, amezimiliki zile dhahabu kwa ajili, sio kwa ajili ya mapambo, amezimiliki tu kwa ajili ya rasilimali, kwamba tu mwenyewe aweke akiba yake ili akifikwa na shida awe ana. Wajua kuna watu wengine hawaweki pesa benki, wananunua vitu kama dhahabu, wanajua dhahabu kila siku inapanda bei, haishuki bei. Kwa hiyo ananunua dhahabu lakini katika sura ya mapambo, ananunua mikufu yake, mabangili anaweka. Siku moja moja mwenyewe akiamua kuvaa anavaa, lakini lengo ya kuzinunua ni akiba. Huyu atatakiwa kuitolea zaka. Ama yule ambaye atanunua kwa ajili kwamba ni kwa ajili tu ya kujipamba, hana fikra ya akiba, huyu ndiye ambaye hatakiwi kuitolea zaka. Huu ni msimamo wa tatu. Kwa hiyo mtu aangalie ni msimamo upi atachukua katika misimamo mitatu hii. Mimi siwezi kutoa msimamo mmoja.
Jazakallahu khair Sheikh. Kuna swali la Abu Ahmad la aya innama sadaqati lilfuqara, anasema hapa tamko lilokuja ni la sadaka, lakini sisi tunalitafsiri kuwa ni zaka.
Naam. Labda ni mkumbushe Abu Ahmad kwamba Qur'ani ina kwanza, Qur'ani katika tafsiri yake, Qur'ani inajitafsiri yenyewe, na Qur'ani vile vile inatafsiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Halafu pia Qur'ani inatafsiriwa na ijtihadi za wanaochuoni, wajuzi wa lugha na wajuzi wa mambo ya kisheria. Sasa ukiangalia Qur'ani yenyewe pale iliposema innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alaiha mpaka mwisho, ukiangalia ile aya haizungumzii sadaka za kawaida. Na aliposema kwamba Kuna maeneo imetajwa zaka waziwazi, zaka imetajwa zaka na sadaka imetajwa sadaka. Yako maeneo ya zaka imetajwa kama sadaka. Khudh min amwalihim sadaqa.
Sadaka.
Neno khudh ni amri anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake lazima aitekeleze hiyo amri, achukue katika mali zao sadaka. Hakuna sadaka ya lazima ambayo inatakiwa iende ikachukuliwe, na hapa ni amri imekuja kwa Mtume kwamba akachukue.
Na hapa ni amri imekuja.
Kwa hiyo sadaka ya hapa haiwezi kuwa ni sadaka ile ya hiari, kwa sababu sadaka ya hiari Mtume haambiwi nenda kachukue katika mali zao sadaka. Hapa ni zaka. Kwa hiyo mimi nimerekebisha, si sahihi kusema kwamba zaka imetajwa tu zaka na sadaka imetajwa tu sadaka. Yako maeneo ya zaka imetajwa sadaka. Neno sadaka ni neno la ujumla, na ndio maana wanasema kuna sadaka ya lazima na kuna sadaka ya hiari. Sadaka ya lazima ndio imepewa jina zaka, na neno zaka imepewa neno zaka kwa maana maalum.
Zaka. Likiachwa kama lilivyo.
Ziko maana kwa nini ni imeitwa zaka hii mali inayochukuliwa? Kwa sababu mali inayotolewa zaka itasafishika, itaongezeka, nini, ndio maana ya neno zaka. Kwa hiyo zote kwa ujumla neno la asili hasa ni sadaka, lakini sadaka ya lazima na kuna sadaka ya hiari.
Jazakallahu khair Sheikh, nafikiri nao muda umetupa mkono. Kwa hiyo hata yale mambo ambayo ni muhimu ulikuwa tuyazungumzie, nafikiri inshallah tutazungumzia katika kipindi pengine labda cha Nasaimul Eid inshallah, ili tuwape watu dondoo mbili tatu kwa ajili ya maandalizi ya Eid al-Fitri.
Ndio. Insha Allah. Insha Allah.
Mimi nikushukuru sana Sheikh.
Insha Allah.
Nafikiri inshallah kipindi kama hichi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukutane mwaka ujao inshallah.
Mwaka ujao insha Allah, Mwenyezi Mungu atufikishe insha Allah.
Amina, amina.
Awafikishe Waislamu wote insha Allah.
Amina, amina Sheikh, amina. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kufikia hapo kipindi chetu cha Ahlan ya Ramadhan kitakuwa kimefikia mwisho, na kusi inshallah uendelee kuvitazama vipindi vyetu vingine, uendelee kubaki na Africa TV ili uweze kujifunza mambo mbalimbali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.